Ina maana kama mwanamke eti kwa sababu ndo azobenga yote chombo, akubembelezi bembelezi akufanyia kitu, ukitoka nje ukutana na mtu ambaye anakunanili, basi ndio uende.
Unajua wanaume mna
Sasa hiyo hivi, uachane na huyu uende jumla, sio uende alafu rudi tena huku useme mimi kama mume wangu.
nisikilize. Sasa Peti, at first vitu doesn't happen au tuseme in the field vitu doesn't happen like that. Umeona the way ambavyo wewe umeiongelea swala sijui sija kupigia simu sikubembelezi ndo uende ukachi. Yaani umeona jinsi unavyolichukulia kwa udogo. Mimi kwangu sio kwa udogo. Mimi kwangu it's a big deal. It's a big issue.
So unaweza kusaliti mwanaume ambaye
Kwa hiyo naona kama una my friend, you're not emotionally available to me.
akubembelezi, unamsaliti au unamwacha?
My friend, I will do both. Vyote kwa pamoja.
Unamsaliti na
Vyote kwa pamoja, I will gladly do that. Be there for me. Sikia nikwambie. Be there for me, I'll be there for you. You don't meet au hunipi kile ambacho nastahili kupata, najua nastahili kupata kutoka kwako, and you expect me to sit down. Ah, my friend, you have failed.
Sasa kama akupatie hiyo kitu unakala pale for what?
You have failed. Again, unajua
Unatoa unaenda kusaliti. Why unakaa pale? Akufanyie hiyo kitu.
you need Petit,
Bwana, unifanyie moja mbili tatu, unatoka nenda kutafuta mtu ambaye atanipenda. It's a simple.
you need to
Toka, ondoka, sio umsaliti.
Petit, una wewe you need to understand women first.
Unamsaliti pona nini?
Kama ambavyo sisi tunavyojaribu kuwaelewa sana wanaume, lakini nyie pia mnatakiwa mjaribu kutuelewa sana sisi. Umenielewa? Yaani Petit, mimi nisikize Petit, mimi nawajua, nisikilize.
Nikishindwa kukuelewa ndo nakufungulia mlango wa kukusaliti na niweke ti kwamba uko sahihi.
Nisikilize nisikilize. Mbona unapandia kwa juu? Let's go, let's calm down, calm down.
Nataka kusema no, nataka kusema kitu moja.
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Nataka unipatie jibu moja. Ni kwamba unamsaliti kwa maana kwamba huku ukiendelea kwa naye mwenye mahusiano, au unatoka kwamba mimi na wewe hatuwezani, nimepata mtu ambaye sasa atanipatia upendo, natoka naondoka.
Si ndio unisikilize. Unisikilize. Unipe nafasi ya kunisikiliza. Hilo nalo ni tatizo kutoka kwa wanaume. Nisikilize kwanza. Can a woman speak? Tupo wanawake wa different behaviors and upande wa kufanya decision tuko tofauti sana. Kuna mtu kama mimi naweza was like, oh, this is not for me. I'm done. I love this guy, I like this guy, but I'm like done. I'll leave. Taachana naye, maisha yangu yataendelea pembeni huko, nitaenda kwa ambaye ana fulfill whatever, maisha yataendelea. Lakini kuna wale ambao they are in love, they wish huyu kaka aone kwamba I can still have options, but it's you that I want. Ndio maana bado yuko ndani na yuko nje. Sana utafsiri inavyokuja, it's a whole different thing.
Dadeki.
Si unanielewa?
Te.
If you, I don't know. Yeah, mtu anaweza
We usiongee tena mbele ya watu, hasa watu nzima.
nisikilize Beti. It's the truth.
Yani sikia mama.
Now it's the truth.
Yani no, yani tunasema kitu moja. Akufai sepa.
Sio wote tunaweza kuwa na akili kama yako Petit.
No, kwa hiyo akili ni kwamba akili mayele za nini?
Sio wote. We can't be the same as you.
Mayele akili ni kwamba sasa akufai msaliti kwa na mtu ya pembeni ataye kufaa, alafu unabaki ndani.
Wao watu wangapi wako na watu ambao hawawafai? Watu wangapi wako na watu ambao hawawafai?
Alafu aona watu nje.
Wewe bro, watu wako na watu nje na wako na watu wao ndani na tunawajua na wanaishi. Ish.
Ni sawa, unaona sawa?
It's not a
Ni sawa. No, unaona sasa ni sawa.
Petit, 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 as much as sio sawa, lakini ukweli ukiusimamisha hapo iko hivyo.
Basi okay, as much as sio sawa. Sio sawa. No, sio sawa.
Iko hivyo.
Sasa
Yaani kwamba wewe niambie kwenye Watanzania wote tulioko hapa, unaishi Watanzania wangapi wako kwenye mahusiano yao na wana mahusiano mengine nje?
ndio tunasema hivi, moja kati ya matatizo nyingi sana duniani ama mwenye majamii ambayo tunakala ni mapenzi.
Kwamba wao hawajui sio sawa.
Mapenzi yanatokana na nini? Matatizo yanatokana na usaliti. Usaliti ambao wewe hapa unauvalisha kilemba ambao ina maua unaiwekea na taa ili ionekane kama vile ni umalaika.
Na upaka na rangi.
Kama unaupaka na rangi. Uko na mtu unaona akufai, achana naye, toka nenda. Sasa wewe mtu akufai, unabaki ndani, alafu haki yake unaona utamu wake unataka kumpa mtu mwingine, alafu unarudi ndani. Hiyo za mpumbavu.
The Bantu, the Bantu.